Naitwa Hamida Ramadhani Milanga, ni mfanyabiashara wa madini wilaya ya Muleba. Kwa kuwa tumepata chama cha Karema mkoa wa Kagera, tumeweza kunufaika na hicho chama, tumekuwa wamoja. Hicho chama kimeweza kuleta wachimba madini wote mkoa wa Kagera, kimetuleta pamoja, kimeweza kutuambia taratibu za uchimbaji wa madini mkoa wa Kagera, tuwe na umoja, tuweze kupanga bei kwa pamoja, tuweze kukaa pamoja, tuweze kufanya mambo yatakayoweza kutuelekeza sisi kama wafanyabiashara wachimbaji wadogo wa mkoa wa Kagera tuweze kunufaika na chama hicho, basi tuweze kunufaisha hata na taifa zima. Kwa hiyo na sisi tayari tumejipanga kwenye umoja huo kuweza kuwakilisha na kuweza kufanya kazi za kuchimba madini katika mkoa wa Kagera kwenye sehemu zote ambazo tutakuwa tunaenda na kufanikisha watu na kuwaita watu na kuwapa habari hii ili waweze kujua kwamba umoja huu tukiwa pamoja tutaweza kujenga nchi, tutaweza kuleta mapato kwenye nchi na tutaweza kuungana ili tuweze kufanya vitu vikubwa katika mkoa wetu na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunafurahi sana, hiki chama kitatupa manufaa, kitatufundisha, kitatuelekeza wachimbaji wadogo wadogo wa mkoa wa Kagera ili waweze kunufaika na hiki chama na sisi familia zetu na watoto wetu waweze kunufaika katika hiki chama.
Kwa jina naitwa Yasin Yusuf Chona Bwaine, ni mmiliki wa leseni na mchimbaji wa madini ujenzi wilaya ya Muleba. Leo tarehe 25 tulikuwa tumeitwa kwenye mkutano wa kujadili bei elekezi za wachimbaji pamoja na watu wenye posho za madini. Tumefika na tumehudhuria kikao hiki, tumejadiliana na kufikia maamuzi ya kwamba kila tripu moja ya mchanga, kokoto, mawe ni shilingi 3,000 3,000, isipokuwa tofali ni shilingi 5,000 na kokoto ni shilingi 5,000. Baadhi ya wamiliki wa magari na madereva wamekubaliana na bei hizo, isipokuwa kuna baadhi tu ya watu wachache ambao kidogo walikuwa wanafanya nini, wanapinga hizo ambazo ni wapakiaji na madai waka. Naona. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja na watu wa Tume ya Madini kwamba baada ya wiki mbili wataleta tena ufafanuzi mwingine ili kuleta bei elekezi. Sisi wachimbaji wa madini ujenzi, hiki chama cha Karema kitatusaidia kwanza kupanga mipango yetu ya wachimbaji tofauti na kipindi kile cha nyuma, kwa sababu nyuma tulikuwa tunafanya kazi hii kiholela holela, na mwanzoni tulikuwa tunakubaliana kwamba maeneo ya uchimbaji madini ujenzi holela yatazuiliwa ili kusudi wapewe maelekezo ya kuchukua material ambapo kuna leseni ambazo ziko halali. Lakini kwa hali hiyo kidogo, hawa watu ambao ni wachimbaji wasio rasmi nao bado wanakuwa wanatafuta riziki, hauwezi kuwazuia isipokuwa labda kuwapeleka kwenye maeneo ambayo yana leseni au na wao wenyewe waelekezwe wakate leseni kwa kuchangiana.
Kwa majina naitwa Bwana Jovin Simon Banyenza, mimi ni katibu wa wachimbaji wadogo mkoa wa Kagera Karema. Mkutano umeenda vizuri, mkutano umeenda vizuri sana. Watu wametoa hoja zao, kero zao, madereva wameongea jinsi uhitaji wao na pamoja na wamiliki wa leseni. Kwa hiyo yalikuwa ni maoni kuhusu masuala la bei za madini ujenzi na wamiliki wa magari. Tumekubaliana kwamba tutakuja kukutana tukae pamoja ili tuweze kutengeneza bei ya pamoja, kwa maana kila siku bei zimekuwa ni zile zile. Sasa tutakuja kukubaliana, tutapanga kuja kutengeneza bei za pamoja. Hivyo nawaambia wana Karema imara kwamba kutakuwa na mkutano mkuu Tanga wa uchaguzi mkuu wa taifa, hivyo utafanyika tarehe 10 mwezi wa 10. Kwa wale wajumbe 15 wa ngazi za mkoa kwa mkoa wa Kagera, tutaanza safari tarehe 7. Kwa hiyo msisahau na mawasiliano, tuendelee kuwasiliana kwenye grupu la Kagera Imara.